Anayekupenda mwanangu, yule mtu ambaye anakupenda mtaanza naye chini. Bwana Yesu atukuzwe. Mtaanza naye chini, mkuje mkue pamoja na yeye. Lakini mali iliyotengenezwa haujui ilitengenezwa kwa njia aina gani. Baadaye utaanza kuitisha watoto ambao mmezaa na yeye, hapo ndipo utasaga meno na kulia. Baadaye utaanza kugonjeka magonjwa ambaye ni magonjwa ya mauti, haina dawa, unaelekea kaburini. Mali iliyotengenezwa pasipo kuona vile imetengenezwa, wachana nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Heri mpate mtu mwanze chini, mkienda naye juu, kuliko upate mali. Maana unapata mtu ametengeneza mali na mke wake, wewe ukaingia kuikula, mke wake analia machozi na watoto. Hiyo laana itakukula kizazi cha kwanza hadi cha nne. Iweni wavumilivu, hata kama miaka zinasonga, ya kwamba Mungu alimbariki Sara kwa miaka ya uzeeni. Ninaongea na wasichana pia ambao wanataka kuingia katika ndoa. Bwana Yesu atukuzwe. Hilo ni jambo la unabii ambaye Mungu ameniambia nilinene kwenu. Maana shetani tulishuhudia, sitaki kutaja hilo jambo, lakini naongea yule ndugu akiwa mashahidi. Bwana Yesu atukuzwe. Tulishuhudia jambo hili ya kwamba shetani sasa amezuka katika ulimwengu, amefanya watu wakose kazi, amefanya watu wakose pesa, amefanya watu wengi katika madeni, ili sasa unapofika mwisho anatumanisha ajenti, anakuja kusema mimi Rose nakusaidia wewe, anakuwa rafiki wako kabisa wa karibu, na yeye ako level kidogo kukuliko. Baadaye atakutuma, alafu anachukua ID. Akishachukua ID yako anaipeleka kuweka alama fulani. Ukipeleka mahali kuomba kazi, unapewa kazi, lakini unakuwa bado mtumwa. Unapewa assignment, lazima uifanye. Shetani amefanya mkose pesa. Ukiona umekauka pesa, atakuingiza katika madeni ili akufuruge. Atumie ule anayekudai hiyo deni akufuruge, akufuruge. Wakati unataka kwenda kwa madhabahu kuomba, unasikia unapigiwa simu, deni yangu. Umeacha kuabudu Mungu, umeanza kuwaza. Wakati nafaa ukae na familia yako ufurahie maisha, uenjoy, unasikia kwamba deni yangu naikujia. Unaanza kuwa mtu wa hasira kwa mke wako na kwa mume wako. Pale chuki inaanza. Kitambo kuja uzubae, ameattack ndoa, ameattack watoto wako na magonjwa, ameattack hii. Unashindwa, niombee hili ama niombee hili ama niombee hili. Ni kama ameanza kusanya watu, ni kama vile kondoo inasanywa ikipelekwa machinjoni.